Karibu sana Askofu Mkuu wa Divine, Right Reverend John James Chabuga, akiandamana na kazi, akiandamana na katibu mkuu wa kanisa la Divine, General Superintendent, kuja hapa, nafasi yako iko. Mama Kenya, nafasi yako pale. Toa utaratibu na kusema jinsi vile tunavyoomba ya Mama Ezina Karushi Swadi.
Tumefika hapa kuomba na jamii hii na kuambia Mzee Swadi, endelea kusimama imara, sababu wewe sasa bado ni tegemeo muhimu kwa ajili ya hiyo familia ambayo mmelea na huyu Mama Ezna. Watoto wa Mama Ezna na jamii yake yote, mkitaka kulinda heshima mzuri ya Mama Ezna, muendelee kupalilia misingi zile Mama Ezna alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwacha misingi za Mama Ezna ziangamie, hiyo itakuwa ni heshima mbaya kulinda misingi ya mama kiongozi kama huyu Mama Ezna. Mara nyingi nimewatembelea kwa boma na nikaona ukarimu na upendo wao kama familia. Asante pia Mheshimiwa Sang ambaye ni gavana wa Nandi, na vile vile uwepo muhimu wa Your Excellency Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni mwenyekiti wa ANC hapa duniani. Ni jambo ambalo ni mzuri na tena ni heshima mzuri kutembelea hawa viongozi. Viongozi wengine wote wa serikali ambao mko hapa, na waheshimu na wapenda, na tutazidi kuwaombea kabisa. Mungu awalinde na Mungu awabariki katika kazi na ngazi zenu ndani ya serikali, ndani ya viongozi wa makanisa vile vile. Mungu azidi kusimama nanyi ili kazi zote mnazofanya Mungu awasimamie kwa kila jambo mnalotenda. Tunapoishi wakati huu wa mazingira magumu ya corona, ni ombi langu msichukulie corona kuwa ni mzaha. COVID-19 is a reality. Ni ombi langu kama mchungaji na kwa wachungaji wa makanisa mengine yote, endeleeni kabisa kuheshimu na kuzingatia utaratibu wa bora afya kulingana na mambo hii ya COVID-19. Hii homa ingali iko mingi katika jamii zetu, na kwa sababu iko vijijini kule, tusipuuze yale masharti muhimu ya kulinda usalama wa afya yetu. Sisi kama kanisa tunawaombeni zaidi mheshimu utaratibu wa corona. Mama Ezna ameaga sababu ya ugonjwa wa saratani. Saratani ni ugonjwa ambao unashika wamama, unashika wanaume, unashika hata na watoto. Ni ombi langu kwa serikali ambazo zinalinda counties mbalimbali, wekeni mipango na mikakati mizuri kwa county hospitals, mpaka zile hospitali ambazo ziko vijijini, ili ziweze kugundua siri ya huu ugonjwa wa saratani. Kama hatuwezi chukua hatua kama serikali, then hii ugonjwa itaangamiza wataalamu wengi katika jamii zetu. Ni ombi langu kwa serikali ya counties na serikali ya taifa kupitia katika wizara yetu ya afya ya kwamba wekeni mikakati katika vijiji vyote nchini Kenya, katika counties na katika sub counties, ili watu wanaougua ugonjwa huu wa saratani waweze kukaguliwa na kuchunguzwa mapema, ili ugonjwa huu wa saratani tuweze kukabiliana nao kwa mapema. Iwapo unaweza kuigundua mapema, huenda unaweza kuzuia kidogo, lakini inapokuzuru ina gharama nyingi, na sisi wananchi tunasumbuliwa na uchumi. Gharama nyingi hizo Huenda wananchi wengi wataendelea kuangamia. Ni ombi langu kwa serikali, chukueni hatua ya haraka kusaidia vijiji vipate dawa na ulinzi mzuri wa saratani ili kuzuia maisha ya watu wa nguvu kama wakina mama Ezna kuaga ovyo ovyo. Ingawa ndio tutaaga, tutawacha dunia hii, lakini tusiage ovyo ovyo. Sehemu zile ambazo tunaweza tukazuia, lazima tuzuie tunapoendelea kungoja nguvu za Mungu kutuchukua kirasmi. Nafurahishwa sana na jambo hili la serikali kuunga mkono idara ya elimu. Saa hizi serikali inatangaza ya kwamba inataka kuona 100% transition ya primary school kwenda kwa secondary school. Na jambo hili la 100% transition, sisi kama makanisa tunaunga mkono ya kwamba vijana na watoto wetu wengi wako katika jamii mbalimbali, na tungependa tuone ya kwamba wanapata elimu ya ECD, wanapata elimu ya secondary, wanapata elimu ya msingi mzuri, wanapata elimu mpaka ya university. Na ndio sababu tunaunga mkono hii 100% kwenda katika secondary schools, ni jambo ambalo ni mzuri. Ombi langu kwa serikali kuu na serikali za counties, saidieni shule hizi zipate vifaa ambavyo vitakabiliana na this urgent rising of enrollment in secondary schools na hata katika vyuo vikuu. Tuongeze madawati, tuongeze madarasa, tuongeze na kuajiri walimu wengi bado wamefuzu na wako kule nje. Tungependa tuone ya kwamba wanaajiriwa katika mashule mbalimbali ili wakabiliane na idadi ya wanafunzi ambayo imeongezeka maradufu ndani ya mashule. Inakuwa ni shida kubwa kwa principals and head teachers of various schools pamoja na management boards. Wako na pressure mingi zaidi, na ili hali pande ile ingine nyinyi mmepiga marufuku harambee. Unajua harambee ilikuwa inasaidia kujaza mambo madogo madogo yale ambayo yanakosekana, lakini wakati mliweka caution kwa harambee, basi lazima serikali mujifunge nira kusaidia mashule zipate vifaa hivi kwa njia ambayo ni ya haraka, ili watoto wapate elimu, na si tu elimu but quality education ile ambayo itaandamana na mfumo wa CBC wa kufundisha talanta mbalimbali miongoni mwa vijana na watoto katika jamii zetu. Kwa hiyo ni ombi langu kwa serikali, chukueni hatua ya haraka kupigana na ufisadi. Pesa zile ambazo zinapatikana kwa ufisadi, elekeni zote katika mashule ili zinunue vifaa hivi ambavyo vinapungua ndani ya mashule. Na ndio sababu natoa mwito kwa viongozi mlioko hapa, wabunge ambao mko hapa, serikalini ambao mko hapa, saidieni kabisa serikali yetu ya Kenya kupambana na ufisadi ili pesa nyingi zirudi kusaidia miundo misingi kwa kuinua watoto wetu katika jamii. Iwapo Kenya itafundisha watoto wengi katika kupata talanta mzuri, basi nchi itastawi kwa njia ambayo ni mzuri. Iwapo pia mtastawisha nchi vizuri, hata nasi pia makanisani tutafurahia kukaa na wataalamu ambao watasaidia jamii zetu na makanisa zetu kusimama imara kwa msingi ambao ni mzuri.